Mwanangu, mimi natamani hata niache hii kazi.
Kivipi sasa?
Unajua nishachoka kila siku. Bosi kila siku hana hata jema. Yaani kufanya kazi kwangu kote, lakini kila siku akija hapa lazima kelele tu, lazima aanze kulalamika, lazima aanze kunigombeza. Wakati mwingine sijafanya hata kosa lolote lile.
Sasa mwanangu, wewe hujui tatizo nini mpaka mazingira yao kila siku naletewa wewe hapa na bosi? Yaani wewe busara zako na hizo hekima ni kujifanya mpole muda wote, yani ukiambiwa kitu wewe leo unyonge. Ndio maana wewe anakupanda kichwani. Una muda mwanangu inabidi ile uona noki, umeona bwana? Akusema vitu visivyoeleweka anampiga hata na kibao. Sababu kama matatizo yako ushamuelekeza, lakini bado hataki kuelewa. Anapojiona yeye anaishi poa, anahisi kama kila mtu anaishi poa, umeona bwana? Wewe one time unachokuelekeza mpige hata kigumi mwanangu, ukifukuzwa kazi hapa, au sio bwana? Siku mbili tu yeye mwenyewe anakurudisha, sababu ofisi nakutegemea hii.
Ni kweli ofisi inanitegemea, ila hata mimi pia naitegemea ofisi. Na kupitia hapa hapa ofisini na mimi ndio napata mahitaji yangu ya kuisaidia familia yangu. Vipi kama nitafanya hivyo unavyonishauri, alafu nikasimamishwa kazi, na kipindi ambacho nasubiri nipate kazi nyingine, familia itakuwa inapata wapi mahitaji?
Nature anachozungumza mwanangu, lakini one time wa mabosi hawa tunajua bwana, mwenzako Feruzi msanii hivyo hivyo alikuwa anamvumilia bosi, mwishoni bosi kamtia mkewe mimba, toto sio lake, akuja kushtuka. Sasa jua bwana, sasa endelea kuvumilia vumilia bosi mwanangu, hivyo utakula mbivu, au sio bwana? Ila nini tukamalizie kazi bwana, hapo nyewe anaweza kaingia bosi mwenyewe tukuta tumekaa hapa mwanangu akaanza kutuletea mziki.